Asante sana Muthoka. Na mahakama mapema leo imekataa ombi la serikali kuwazuilia seneta wa Busia Okiya Omtatah na wengine 22 kwa siku 14, ikisema kwamba hakuna sababu za msingi zilizotolewa kupelekea waandamanaji hao kuachiliwa kwa bondi ya shilingi 50,000 na mdhamini au dhamana ya shilingi 1,000 pesa taslimu kila mmoja. Na kama anavyotaarifu mwanahabari wetu Fatma Bugu ni kwamba wanaharakati waliokamatwa Mombasa pia waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 5,000 kila mmoja. Tazama.
Katika mahakama ya Milimani jijini Nairobi ambapo seneta Okiya Omtatah na wenzake 22 walifikishwa, waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 1,000. Ombi la kuwazuilia kwa siku zaidi likitupiliwa mbali, mahakama ikisema maombi ya kuwazuilia hayakuwa na msingi.
As it may, the nature of the offenses as stated does not disclose or warrant detention of the respondents. The state have failed to prove that the investigation will call for limitation.
Huko Mombasa, waandamanaji wakiwemo wanaharakati 13 wa haki za kibinadamu walishtakiwa kwa kushiriki katika mkusanyiko usio halali wakati wa maandamano ya hapo jana ya kupinga utekaji nyara wa hivi majuzi nchini mbele ya hakimu mkazi mkuu wa Mombasa Rita Orora. Walikanusha mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 5,000 pesa taslimu kila mmoja.
Watu wetu wako wapi? Watu wetu.
Wakishikilia msimamo wao kotini, waliimba wakitaka kuachiliwa kwa wale waliotekwa. Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.
Asante Bugu kwa taarifa hiyo. Tukisonga mbele ni kwamba aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amemtaka Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja ajiuzulu mara moja, huku akimhusisha na utekaji nyara unaoendelea nchini. Akizungumza katika kijiji cha Kangoingo, eneo bunge la Maragua katika kaunti ya Murang'a, wakati wa ibada ya mazishi ya vijana wanne, Rigathi amekosoa huduma za kitaifa za polisi kwa kuwafumba macho wa Kenya, huku wazazi wakiendelea kuomboleza na kulia kutokana na utekaji nyara wa vijana ambao unaendelea. Vilevile amekemea vitendo vya polisi na vilevile kitengo maalum cha kuwashikilia wakosoaji wa serikali, akitaka waachiliwe bila kushtakiwa wala kuwa na masharti yoyote.
Instead of stopping violence, are the ones who are unleashing violence to innocent people. It is a shame. Is it not a shame? It's a shame, Bwana Douglas Kanja, the Inspector General of Police. The police world over, their work is to keep peace, is to make sure there is no violence, is to deal with violent people. But in Kenya, police are the ones who are unleashing violence to innocent people.
With immediate effect, tunataka watoto wa wamama waachiliwe wakuje nyumbani kama hatujavuka mwaka mpya.